Uzamie.
Unazamia kwenye maji unamfuata pale alipo katika nyumba yake.
Hebu nielimishe kidogo. Yaani yeye huwa hatembei, ipi niweka humu, kila kitu weka humu.
Hata kama anatembea sio sana.
Sio sana.
Na mawindo yake anakuwa pale pale katika nyumba yake. Yaani anakaa katika jiwe, anakaa pale pale. Kwa ile minyuri yake anafanya mawindo, anatoa hivi, samaki akiona kama ajue kile chakula akienda ndo anamkamata.
Anakamatwa.
Kwa sasa naye kutembea.
Ah, okay.
Kwa ukitaka kumvua itabidi uzame umfuate. Na hivyo kumfuata kwenyewe unaweza ukafa.
Mm. Unaweza ukafa.
Na ukasikia pweza anaua kwa sababu kama mkubwa anakuja na kuziba usoni.
Kivipi? Mm. Mm.
Afu anakutia minyuri yake ya masikioni na kaza ile.
Mm. Ah.
Anakutia masikioni na puani. Kwa mpaka anakuua.
Kwa kumchukua pweza si jambo jepesi.
Sio jambo jepesi. Itabidi uwe na silaha ya kwenda kumvua, ndio ile wa kuchokolea, unaenda kumchokoa pweza. Unaenda kama mtu wenye ncha kali.
Wenye ncha kali.
Unakwenda kumchokoa pweza.
Ah.
Huwezi kwenda tu hivi hivi tu.
Ukienda hivi hivi atakuma.
Anakuua.
Mungu mkubwa sana. Kila kitu kakipa hekima yake, yani silaha yake ya kujihami.
Ndio.
Okay. Na mimi fikiri kuvua, mvuvi anaweza akawa ni mvuvi wa pweza na mvuvi wa kila samaki, kumbe hapana.
Huko imeweka kama kundi mingi, inategemea na kile unachotaka kukivua wewe.
Aha. Okay. Na kuna ule kama unaweka nyavu alafu unavuta
Na nyavu za kutega, unaweza ukatega leo ukaja ukafuata kesho.
ukapata kesho. Kuna zile za hapo hapo,
Nyavu kuna hapo hapo kuna kuvua mishipi. Kwenda baharini, tia chambo na subiria samaki atishe.
mishipi samaki ile aingie ili aweze kumchukua.
Na kuna yale madude kama maboksi yanatengenezwa hivi, yanaitwa madema.
Mm.
Nakwenda nadumbukiza baharini natia chambo, naenda zako juu.
Mm.
Baada ya muda nakwenda kuvuta. Kwa samaki mtakiingia hapa kutokea na kwa paoni.
Ah, inatengenezwa kama boksi hivi.
Kama box afu na matundu matundu inaitwa dema.
Aha. Ile una uhakika samaki kuingia kweli kwa wingi mle au kuna
Wanaingia kwa sababu ndani mnatoa chakula.
mm.
Alafu na kuna mlango unatengenezwa kwa juu. Kwa samaki akipenya na kwa si rahisi samaki kwenda hivi. Muda kutoka na kwa kidogo kipengele kwake.
Aha.
Sasa kinachokivutia ni kile chakula kile.
Mm. Okay. Kuna wakati mimi nilikuwa nafanya research yangu Nungwi, nikawa napata malalamiko sana kwa wale wakina mama, wanasema waume zao wakienda kuvua, wanaenda Tanga na sehemu zingine za kukaa miezi 6, harudi harudi, na akirudi anashindwa kumwambia tupime nini, anaanza mahusiano. Hatimaye wanaleta sana ugonjwa kutokana na mfumo huo.
Ndio.
Ile kuhama katika masuala ya kuvua, tuache dhana ipite kwanza.
Una uwezo wa kununua kipimo kingine?
Pesa nilikuwa nayo tegemea ninunue dawa.
Dawa ipi?
Dawa hizi hapa hizi 4 4 na
Inabidi tu renew kipimo. Na pweza kilo moja inakuwa ni ghali kidogo,
7,000.
7,000 kilo moja. Okay. Lakini Nungwi sasa hivi mahoteli yamekuwa mengi kule kwa sababu ya watalii, sio?
Kwa sababu ya watalii.
Upatikanaji wa samaki unatokana na upepo au na nini?
Upepo unachangia kwa karibia 60%.
Karibia 60%. Kwa nini 60%?
Samaki wanakuwa na msimu, lakini upepo unapokuja mara nyingi unakuwa unaleta samaki kutokana unakimbia bahari kubwa, unakimbilia kama kujificha. Na maana kwa sisi ambao watu hatuvui bahari za nje hatufiki. Inakuwa kwa kama anakuja
Oh, okay. Yaani kuna sehemu wanakuwepo
kwa wingi ambapo watu hawafiki kuvua.
kutokana na maji kwa
Maji mengi na maji na bahari yake inakuwa kubwa. Unapopiga upepo ile mkali kwa samaki wanakuwa wanakimbia kama huko kwenye bahari ndogo, ambapo huko ndo watu wanafanya shughuli nao watu wanafanya shughuli za uvuvi.
Ndo mnakutana na nyie kutokana na udhaifu wa vyombo vya kisasa vya kuvua na kukabiliana na bahari.
Na bahari.
Na damu yako grupu lake ni grupu gani?
Sijawahi kwenda kupima kuangalia.
Sasa wewe nakupa miezi 3 kwa sababu mbili. Tumepima kipimo cha kwanza, mstari umejikata, yaani ubazi mmoja huku kulia kwangu Umejaa, nusu haujajaa, uko wiki.
Ndio.
Tukachukua kipimo kingine, sawa, ili tuone inakwenda kwenye mawiano yote au ito yote itakuwa sawa.
Ndio.
Hadi sasa dakika 10, tutasogeza dakika 5 zijazo ili tuweze kuona, lakini yani ule mstari wa kuonesha positive na negative yote imekuwa same,
Imekuwa?
sawa sawa,
Ndio.
kwa maana kwenye positive umegawanyika nusu, lakini unazidi kuendelea kugawanyika.
Ndio.
Yani kwa mfano unaona hii hapa, na wewe angalia, maana sio naangalia peke yangu.
Ndio.
Unaona huu mstari huu ulitakiwa ujae hapa, lakini huku unaonekana umekatika, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ulitakiwa utupe angalau ufanane kuanzia huku mpaka huku,
Ndio.
ufanane, aidha umekoza au uko katikati au mwisho. Lakini ukitizama vile vile mstari wa control huu ambao unalazimika kuwepo nao vile vile unaendana same na huu hapa.
Ndio.
Si kama unaona au nazungumza, ushaona?
Nishaona mimi.
Sasa tunajiongeza dakika 5. Hizi dakika 5 utajaa au hautojaa, sawa?
Ndio.
Kufutika huku pembeni utafutika, utaendelea kufutika, utabaki vile vile.
Ndio.
Si kama unaeleweka?
Nishakuelewa.
Sasa nakupa miezi 3 ili tupate jawabu, aidha ujae
Ndio.
au upotee au tugawanyikie nursery au medium au strong.
Ndio. Ndio.
Si kama naeleweka vizuri?
Nishakuelewa.
Kwa sasa hivi tuna dakika 12. Kwa hiyo tutaongeza dakika, twende kwenye dakika 6.
Kwa hiyo miezi mitatu sina nitumie dawa zetu hizi.
Mara moja.
Kwa sababu dawa natumia, lakini mimi hata utumiaji dawa kwangu mimi nakuwa siupendi. Kama sasa hivi nimeuza simu yangu na kuna baadhi ya vitu nimekodi chumba huko Chanika. Ili
Chanika na shughuli zako za uvuvi pako karibu.
hamna, itakuwa siendi kazini kwa sababu nikienda kazini inabidi kwenye kutumia dawa na kwa kidogo unapishana. Sipati ule
Sasa kama uende kazini, hela kula unaipata wapi na hela kulipa nyumba watu unaipata?
ndio kuna vitu nimeuza ili mradi nipate huu muda wote ambao kama mwezi nitakuwepo huko natumia hizi dawa tu. Kwa sababu nakuwa baharini mimi nakwenda usiku saa 10 narudi asubuhi saa 2. Kwa hiyo mimi nakuwa napata muda mmoja tu wa kutumia dawa kama ni mchana kabla ya kuondoka, lakini muda uliobaki wote naukosa, labda niseme siendi kazini. Na nikisema siendi kazini, hela kuja tena huku itakuwa mimi sipati. Kwa hiyo ili nije
Na kutoka hapo ulipopanga mpaka hapa nauli shilingi ngapi?
Chanika mpaka hapa, kutoka Chanika mpaka hapa 1300, mpaka wapi hapo?
Wapi?
Mpaka hapa Karume. Hapa nachukua gari nyingine 500 mpaka hapa.
Kwa kosti kama 6,000 kwenda na kurudi.
Kwa kama 6,000 kwenda na kurudi.
Kwa lazima uingie ili kazini ili uweze kupata hiyo nauli ya kwenda na kurudi, si ndio?
Kwenda kazini? Mimi nikienda kazini nakuwepo sikai hapa, nakuwepo Zanzibar.
Sikuelewi.
Zanzibar mimi ndo ninapokaa na shughuli zangu nazifanyia kule. Huku nimekodi chumba ili kwa kuja kukaa kwa muda, ni ili nitumie dawa kiufasaha, yani kiuhakika.
Sasa utakaa umekodi chumba kwa miezi mingapi?
Miezi miwili. Kuna mtu ambaye najuana naye kule kule, mfanya naye mawasiliano, kama nikodi chumba cha miezi miwili ili nije nikae huko kwa muda ni ili nipate
Sasa hii si gharama hiyo, kwa sababu kwa kipimo hichi na kuhitaji utumie mara moja dawa, sio mara mbili. So hadi sasa ni na dakika 15, lakini mstari unazidi kupotea.
ndio.
Kwa tutaongeza tena dakika 5 mpaka 20.
Kutumia, ukienda kutumia mara tatu dawa ni gharama kwako. Lazima utumie mara moja.
Ndio.
Unatumia mara moja kwa sababu mbili. Kwanza unaepusha gharama kwa sababu tatizo sio kubwa kiasi hicho. Lakini mbili, huna tatizo la kufanya utumie mara tatu.
Ndio.
Kwa sababu mstari hata ukitizama unazidi kupotea huku tulipokuwa umejaa. Sasa utajitesa Dar es Salaam. Unajua nyumbani nyumbani, sasa nyumbani uongo.
Kweli.
Kuliko sehemu ambayo sio nyumbani.
Ni kweli kwa sababu naona muda unapotea mwingi natumia dawa, lakini dawa zenyewe situmii kwa
Sasa umepata bahati, umepata hiyo chai ambayo imekuvusha kwa 90%.
Kweli, kwa sababu hizi dawa ili upone inabidi upate utulivu. Ina maana uamke saa 12 unywe maji, saa 1, saa 2 mpaka saa 3.
Alafu ndio utoke.
Alafu ndio utoke. Kwa muda wote mimi nitakuwa bado sijarudi kazini. Nikirudi nakuwa nimechoka, kama nitakunywa ni maji na ni chai na laza nikalala. Nikiamka saa 9 nikanywa tena ile ya kuosha damu 4A5. Nikianza baharini vile za usiku nazikosa. Kwa hiyo nimejichanga changa, nimeuza baadhi ya vitu angalau nikija huku nikisema nikae mwezi, naweza nikatumia dawa kwa ufasaha, naweza tukapata jibu.
Sasa umekutana na bahati, umekutana na chai ambayo
Kweli. Japo nashukuru sana.
imekuvusha kwa 90%.
Ndio.
Tutarudia Ijumaa kama itakuwepo,
Ndio.
ili tupate uhalisia wa kipimo. Mpaka sasa hivi dakika 17 bado mstari unaendelea kupotea. Haya, dakika 20 kasoro sekondi kadhaa.